Mtazamaji wa Clouds Digital, kuelekea mchezo wa robo fainali ya pili kati ya Simba dhidi ya Al Masry, mengi sana yanazungumzwa, lakini wanayanga nao hawatamani kabisa kuona Simba anavuka kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Uchebe Yanga huyu hapa, kila ambako Yanga ipo naye yupo. Pengine kipi ambacho anaamini kinaweza kutokea kwenye mchezo husika na Yanga yake anaizungumziaje? Uchebe, tuko poa?
Mimi niko poa.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema, kama ulivyoona ushindi sisi kwetu ni jambo la kawaida. Nimeona wengi wamecomment sana. Yanga akashuka kiwango. Wao walikuwa wanataka Yanga iwe ya kiwango kiasi gani? Sisi kama wana Yanga tunasema kauli mbiu yetu, cha kwanza pointi 3. Cha kwanza pointi 3. Tukishapata pointi 3 tunafuata kutafuta sasa kama ni goli la mfungaji bora tunaanza kumtafuta kama msimu uliopita. Kama mtu anataka kuonekana kwenye ufungaji bora, hapo sasa ndo tunaanza kumzalisha. Lakini kitu cha kwanza hakikisha ameisaidia klabu kuwa mabingwa. Sisi wana Yanga tumezoea raha ya ubingwa. Raha ya ubingwa bwana una raha yake. Wewe kunyanyua kwa hapa hivi. Kuna raha yake kinyama ni.
Viporo vinazidi kuongezeka wakati mtani wenu anacheza kimataifa, nyinyi mnaendelea kucheza mechi za ligi. Kuna namna pointi ambazo mnaziongeza bado zinawatengenezea pressure kwa sababu mtani bado hajacheza.
Mimi nataka niseme kwamba kwenye faida ya kiporo, endapo aliyetangulia kupika chakula, umenielewa, akawa anakosea, ndo wewe unaweza kunufaika na kiporo. Lakini kama mpishi aliyetangulia anafanya vizuri, kiporo hakina faida. Na ndo maana angalia hata sasa hivi tukisema tusimame, tuachie wao wacheze, wamalize game zao, hawezi kutufikia kwa point. Bado tunakuwa tumewaacha na bado hawezi kutufikia idadi ya magoli. Kwa sisi tuna kila sababu ya kuhakikisha msimu huu tunatetea ubingwa mara ya 4 mfululizo, na yeye akitumika kama daraja ya sisi kuwa mabingwa. Si unanielewa? Si unanielewa? Yeye anatumika kama daraja.
Daraja kivipi wakati mnasema mcheze na pengine ndio mchezo ambao tulitegemea ungeweza kwenda kuamua nani anakwenda kukaa juu kwa muda mrefu?
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Sio sisi tumesema hatuchezi. Sababu ya kusema hatuchezi kwa sababu sisi tulifuata kanuni, taratibu na sheria za kimchezo. Hatuna kosa hata moja. Hatujahusika kuchafua ule mchezo hata mara moja. Wao walikwepa kichapo cha mara ya 5 mfululizo. Mara ya 5 mfululizo. Sasa wakaona ni namna gani wakipigwa mara 5 mfululizo waachie ngazi, viongozi hawafai. Hata mashabiki wao hawawezi kuwaelewa. Sasa ni namna pekee ya kukwepa kichapo tarehe 8, waliona ni vyema wakaingia mitini. Na ndio maana sisi tukaambia aliyevunja sheria ni nani? Tunataka tumjue. Na ndio maana unajua hawa ndugu zetu siku zote mimi nimekuwa nimekiwaambia, sidhani kama huwa mnaelewa. Nimewaambia mara nyingi sana kwamba hawa ndugu zetu ni watoto wa 2009. Hawajapefuka kisoka. Bado ni underground kwenye mpira. Kwa sababu gani? Wewe tazama, wanamlalamikia masuala ya GSM, anaharibu ligi, kudhamini timu 8. Je, tuje tuangalie misimu minne, misimu mitatu hii. Misimu mitatu tumekutana nao mara 4, wamechangia alama 12. Wanayosema anaharibu ligi, umenielewa? Kadhamini timu 8. Ziangalie katika zile timu 8 ambazo wanazilalamikia, timu ngapi zimechangia point 12 zaidi yake? Sasa unajua kwamba anachokipigia kelele ni namna ya kuwapoteza mashabiki wake. Ametengeneza kivuli cha kuwapoteza nini? Mashabiki wake, kwa sababu mashabiki wake hawajui kung'anua mambo. Nataka nikupe mfano mdogo. Niliona wale wao hawana wazee. Uzee ni busara na hekima. Umenielewa? Wazee wetu walisimama wakaongea kuhusiana na hii mchezo, namna gani sheria zimekiukwa. Wao wakaja wale watu wao waliopaka chokaa kuonekana nao, unajua wanaamini kwamba kuwa na movie ndio uzee. Umenielewa? Wengine tuliwaona wale wamepaka chokaa, hata wanachokiongea hawakielewi. Mzee anasimama kutoa data za uongo, maana hata rekodi haijui. Uwezo kaenda kumuuliza hata historia ya kimpira. Kwa mantiki gani? Walisema Yanga tumefunga magoli 55 wakati tukiwa kwenye magoli 55. Katika magoli 55, magoli 50 tumevuna kwenye timu ambazo zina nembo ya GSM. Tuje tuangalie Ken Gold ana nembo ya GSM? Hana. KMC ana nembo ya GSM? Hana. Kagera Sugar ana nembo ya GSM? Hana. Umenielewa? Nimetaja baadhi ya mechi. Baadhi ya mechi ambazo tumevuna magoli mengi. Umenielewa? Sasa uje uangalie. Yeye katika misimu mitatu anaipiga kelele kumpromote vizuri GSM, kachangia alama 12. Hao wengine hawajafikisha hizo alama 12. Huo ni wivu tu. Huu ni wivu tu wa vitoto vya 2009. Havijapefuka katika soka, havijui vinaenda kwenye media vinazungumza kitu gani. That is why tukisimama watu wa data wanaanza kufyata mikia, wanatuliza mchecheto. Yanga tumejipanga. Yanga tuko kamili na tumedhamiria, na mipango yetu ya kuhakikisha tunatetea ubingwa iko pale pale. Iko pale pale. Sasa sijajua mwisho wa msimu tukishakuwa mabingwa wataleta propaganda gani? Hebu imagine leo hii GSM kama amewekeza nguvu kwenye vilabu 8, Yanga inasumbua kiasi hiki. Ile nguvu ang'oe kwenye vilabu 8, awekeze kwenye klabu hii ikasajili. Wewe unadhani akina nani hapa hawezi kuja?
Kuna nani?
Akina Lamine Yamal kutoka Barcelona hawezi kuja hapa kucheza ligi ya Bongo kwenye Yanga?
Fanya nini? Kwenye timu gani? Tuame hapo. Sawa, mtani wako kesho naye kibaruani kimataifa. Pengine kama kuna kitu ambacho mnakitamani ni kuona Simba anaishia kwenye hatua hii hii. Au nakosea?
Mimi ngoja
Au uko tofauti na baadhi ya wanayanga ambao tayari tumeanza kuzungumza nao?
ngoja kwanza tusianze kupoteza muda mwingi sana ndugu yangu. Ukishaona unauguza mgonjwa kashaanza kusema niitie mashehe, niitie wachungaji, ujue hiyo biashara imeisha.
Unamaanisha nini?
Ngoja, kama una grupu lako la lambilambi, anza kutuma message kwamba ndugu zangu, kadri nilivyokuwa najitoa kwenye michango ya lambilambi, naomba na mimi nipate nafasi yangu. Mgonjwa huku matumaini ya kurudi nyumbani haupo. Mashehe, wachungaji wamesha piga ibada ya mwisho, maombi yameshafanyika.
Tafsiri yake ni nini kwenye hili la Simba?
Sasa ngoja nikwambie, wameita watu gani pale?
Walioalika.
Ngoja wewe sikiliza bwana, wamewaita watu gani? Mchungaji Mwamposa hajaitwa?
Amealikwa kama mgeni maalum.
Ngoja, sio mgeni maalum bwana, mnakwepesha. Ndio maana hata Mwamposa ameamua kufunguka kwamba wameshaona uchawi haulipi. Wamezunguka huko, vizee vyao kule vimeshaambiwa oya, hii game hata mfanyaje kuharibu, kusema mkimbie kama tarehe 8 haiwezekani. Haiwezekani. Hapa tumeshalikoroga, lazima tulinywe. Maji tumeshavulia nguo, lazima tuyaoge. Sasa hapa namna iliyobaki, kawatafuteni kina mchungaji Mwamposa, mmenielewa, shehe wa mkoa na watu wengine. Mpaka sasa hivi wameenda hadi Tabora. Wanahisi ndio sehemu pekee wanaweza kupata watu wa kuamua mechi. Game inachezwa, haitumii maombi tu peke yake. Umenielewa?
Lakini wachezaji pia wanao wa kuweza kuiamua mechi, ama unasema
Sikiliza, nani mchezaji wa kuamua mechi pale? Nani mchezaji wa kuamua mechi pale? Zaidi ya wote watoto watoto tu, kulukaluka utafikiri mende. Nani wa kuamua mechi pale? Wangekuwa na mchezaji kama Pacome Zouzoua, tungesema wanaweza kuamua mechi. Wangekuwa na mchezaji kama Stefan Aziz Ki, tungesema wanaweza kuamua mechi. Wangekuwa na mchezaji kama Chama, tungesema wanaweza kuamua nini? Mechi. Wangekuwa na mchezaji aliyekomaa na kinda kabisa ambaye anajua kupambania namba, Clement Mzize. Juzi umemsikia Baraka Mpenja kutoka kwenye game ile ya Tabora kamuita Drogba wa Bongo, tungeweza kusema anaenda kuamua mechi. Nisikilizeni vizuri mimi Uchebe. Nisikilizeni vizuri hapa. Sasa unaenda kumweka nani wanamuita Ateba. Ateba ana macho makubwa utafikiri nani? Paso. Unategemea ataliona goli akiwa na mpira. Wanamuita nani?
Mpanzu Volcano.
Mpanzu. Ngoja kwanza. Hivi unaijua volcano we? Unaijua au unaisikia? Wasije akaleta geography ambayo haiko na watoto wakakalili ujinga. Umenielewa? Juzi kafanya nini?
Sumbua.
Ni sawa tu amealikwa kwenye mbio za baiskeli. Umenielewa? Anakimbia kimbia tu. Wenzio wale walicheza mpira. Wao walirukaruka.
Kama kule wameenda kuruka makilikili, na wote tuliona makilikili yao. Wenzao wakacheza mpira wakapiga goli ngapi? 2. Wanakuja kwa Mkapa, wana advantage ya kutafuta goli na kulala. Na kapeti yetu imewekwa pale, inaruhusu kulala.
Inaruhusu kulala.
Umenielewa brother? Ndio maana nimekwambia ukiona mgonjwa wako kaanza kutafuta mashehe, wachungaji, ujue mgonjwa huyo upo naye. Upo naye. Daktari ameshakwambia mgonjwa, kila tukipiga sindano dawa haiendi. Kila tukipiga sindano dawa haiendi. Wewe anzaga kwenye group lako la lambilambi. Ndugu zangu, mimi najua umuhimu wangu ninavyokuwa najitoa kuchangia. Wakati wangu na mimi wa kuchangiwa umefika. Kote huku ndo mfamaji hakosi kutapatapa.
Lakini Simba wamepania, wanasema hii wanavuka, na mwisho wa siku wanatoa mifano ya mechi nyingi sana ambazo waliwahi kuzimaliza kwa Mkapa na zilikuwa na ugumu unaofanana na huu. Kwa nini wewe unawakatia tamaa?
Nataka niwaambie Bwana Omar, nisikilize vizuri Uchebe.
Mimi niko vizuri.
Mimi ni mtu ambaye najua mpira na ninafuatilia.
Fahamu.
Umenielewa? Niambie Simba game gani ya kimaamuzi alicheza na kafuzu? Niambie hapa.
Kufuzu hatua gani? Kufuzu hatua gani?
Yeyote iwe hatua ya mtoano hii, yani tufanye kwamba misimu yote.
Msimu huu au sikafuzu robo finali zile
Sikiliza, kafuzu wapi? Kutoka makundi kuja nani robo finali ni makundi. Unampiga nani wale Nkane Devils sijui makundi. Unampiga AS Vita makundi. National Area unampiga makundi. Umeshawahi cheza game ya kimtoano kwenye point ambayo tunasema hii ndio point muhimu. Kama sisi wakati tunatoka nusu final, robo final kwenda nusu, tulimlalua nani hapa?
Marumo.
Umenielewa? Marumo Gallants alilaluka nje ndani. Nje ndani. Umenielewa? Mechi ya kimaamuzi, mechi ya kiume inahitaji maamuzi, ndo tulifanya vile. Niambie Simba sasa hivi, mimi niko tayari kukupa milioni. Omar, niambie Simba mechi ambayo kwamba hii mechi Simba alifanya kiume, alivuka kiume, niambie game gani?
Aliwahi kumtoa Zamalek miaka ya nyuma.
Aliwahi mtoa mwaka gani?
2-3.
Ngoja kwanza, kwenye hatua gani? Hatua gani?
Mtoano.
Ngoja kwanza. Mtoano upi?
Kwa hiyo hawana,
Mtoano upi? Niambie hapa. Mtoano upi? Zaidi ya Yanga aliyevunja hiyo rekodi. Mtoano upi niambie hapa. Nikupe hela mimi sasa hivi.
kwa hiyo hana huo uwezo Simba.
Uwezo huo hana. Narudia tena. Uwezo huo hana. Wydad kipindi kile amekuja hapa tunajua kabisa. Simba sasa hivi huyo nusu finali. Analukaluka, analeta ujinga ujinga. Wydad anaenda nusu finali anachukua ubingwa. Simba kucheza mechi za kimaamuzi, mechi kubwa zenye kuhitaji kwamba utumie akili ya kuzaliwa, Simba uwezo huo hana. Narudia tena, Simba uwezo huo hana. Hata fanye nini, mimi niko hapa. Atakachoweza yeye kuvuka ni Selander Bridge.
Sio robo finali kwenda nusu.
Hey, wewe.
Tukutane uwanjani.
Wewe.
Uchebe, tukutane uwanjani. Usimalize maneno.
Tena naomba niseme niwe wazi kabisa bila kumngunya maneno. Kama usiku umebakiwa usiku mmoja tu. Usiku, naomba ukisikia kuna duka linauza jezi ya Al Masry, mimi nahitaji kwa gharama yoyote. Jezi ya Al Masry naitafuta. Mimi ni mzalendo wa soka. Tusileteane uzalendo kwenye vitu vya kipuuzi. Hiyo mimi siko tayari. Ni mzalendo wa kisoka. Nahitaji soka kutoka Al Masry. Wale ni ndugu zetu wale.
Kwisha habari. Nao pia wana ndevu kama wewe.
Yes.
Mimi nikushukuru sana Uchebe.
Ya. Mimi niko fresh.